Unaposota ndio fursa pekee ya kuweza kujifunza na kujiuliza ni wapi ulipokosea. Wakati utakapomuona adui anakushangilia, jua kuna mahali umekosea. Na utakapomuona adui anazidi kukununia kwa mambo unayoyafanya, basi jua umegonga ndipo. Kwa hivyo jeshi, usikate tamaa. Maisha ni kujituma, maisha ni kupambana. Katika kiti leo tuko na mwanamke bomba, lakini huyu nitamuita msichana bomba, ambaye ni one of the ladies ambao wameniinspire sana katika game, na ukimwangalia vitu tunavyovifanya ndio ikapelekea sisi kumtafuta tuweze kukaa naye chini tupige mastori mawili matatu, and I'm very sure atakuinspire na vile tunavyovifanya, na pia uweze kujifunza na uweze kukua motivated kwa changamoto nyingi ambazo unazipitia pale chini. Jua kwamba hauko peke yako, tupo wengi, lakini yote ni maamuzi ya mambo unavyotaka yawe ndivyo yatakuwa. Kwa hivyo fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Mambo vipi dada?
Mambo poa.
Safi. Mimi nakuita mwanamke bomba. Karibu katika show ya LavishHat TV. Sisi ni wale baadhi ya watu ambao tunajaribu kutafuta vitu ambavyo vimejificha na ni vizuri katika community tuweze kuvitoa nje, at least jamii ijifunze kupitia sisi.
Shukran.
Labda kwa majina tukuiteje?
Kwa majina naitwa Caroline Saru.
Caroline Saru ni msichana, mama, dada,
Mimi naweza jiita mwanamke.
mwanamke. Una watoto wangapi?
Yeah. Sina mtoto hata mmoja.
Una mtoto hata mmoja.
Ndio.
Sasa ni dada bado. Karibu, na labda nikuulize, mimi umenivutia sana kile kitu tunachokifanya. Labda Caroline alitoka wapi katika maisha yake kabla tuingie katika kazi ambazo Caroline anazifanya?
Caroline anatoka Taita.
Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa Taita, Wundanyi, mahali kunaitwa Beruga, karibu na shule maarufu iitwayo Canon Kituri High School.
Ndio. Ndio.
Na sikusomea Canon Kituri High School. Primary nimesoma shule ya msingi inayoitwa Beruga Primary, kwa jina lingine Malela Primary.
Ndio.
Kisha high school nikaenda Mwasere Girls, iko maeneo ya Voi.
Okay.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani ukisoma high school?
High school nilijoin 2009.
Oh, 2009.
Yeah.
Tangu ulipomaliza shule 2009 mpaka sasa, ni nini ambacho ulikuwa ukifanya kabla uingilie kile kitu ambacho unakifanya sasa hizi?
Kusema ukweli, nilivyomaliza high school nilijoin immediately university.
Okay.
Nilikuwa Maseno University for 4 years.
Oh, okay.
Then unfortunately, ama niseme fortunately, huwezi jua bahati ya mtu iko wapi. Siku graduate.
Oh.
Yeah.
Mbona hukugraduate?
Siku graduate. Well, kulikuwa na some exams siku undertake properly.
Okay.
So by bad luck siku perform well. My last semester I had 2 units zenye siku perform. But then sioni shida because ile maisha yenye niliishi Maseno siwezi jutia. Nashukuru Mungu kufika kule. Kuna wengine ambao hawajawahi fika kule.
Kwa hivyo wewe ni graduate. Tunasema ulipita katika system ya hiyo system ya kwenda university na ABCD, but haukugraduate.
Ndio, ndio, ndio. Yeah. Ndio.
Ulikuwa unasomea nini Makerere University?
Nilikuwa nasomea Climate change and Development with IT.
Climate change and development with hiyo ni nini?
IT. Hiyo ni kozi fulani inahusiana na mambo ya utunzi wa mazingira.
Okay.
Fine, naweza sema lazima ihusishe weather. Lazima ujue weather yenu inakaa vipi ya different places because you won't stay at the same point, obviously. You must move from one place to another.
Okay.
And the weather changes are for different locations are different, of course. So you must study weather first to know the climate.
The climate.
Yeah, yes.
All right. So katika mambo yako yale ulipokuwa ukiyasoma university na kilichokupelekea ukakaa kule miaka 4 alafu haukuweza kufanya mtihani wako wa mwisho kwa graduate, changamoto zilikuwa ni gani?
Changamoto naweza sema ni mimi mwenyewe. Kitu cha kwanza, ndio nilifurahia kwenda university, lakini kwangu mimi sikuwa najua naenda kufanya nini. Sikuwa nimefunguka akili vizuri.
Okay.
Nikajua naenda kufanya nini university. So mimi nilifurahi kwenda university, sikatai. Now kubadilisha ile course yenye nilikuwa nafanya, fine, sikuwa na ile motisha wa kubadilisha. After all, niliona this is a geography course. I performed in geography. Not that good, but I had a B plain in geography. So nikaona wacha ni pursue this course, si mbaya. Well, even though it wasn't still something that my heart wanted.
Wanted to do, yeah.
Yes. Sikuwa nimejitambua. With time, nikasema, ah, let me just do it. My parents themselves are pushing me to do it because they think that it's good for me. Yeah, and they are happy about it. So let me just pursue it. So I pursued it until my final year. Then still I didn't graduate.
So,
Well, after that, I went some, I mean, I passed through some depression.
okay.
Yeah. And then I had some memory loss. So I didn't find any need for me to go back to the university to do a zero work.
Ngoja kidogo. Sasa umeenda university, umesoma miaka zako 4, alafu depression ikakuja.
Yeah. Yes. Yeah.
So nataka tuongelee hapo kwenye depression, kwa sababu unajua umsaidie yule msichana ama yule dada ambaye labda the same thing labda anapitia, because I'm so sure your story will inspire someone. So what I want to understand ni ile depression ilikuja na nini?
Ililetwa na nini?
Kwa sababu yes, uko shule, mzazi anatarajia amelipa school fees, uende usome umalize, at least you graduate. Hata kama huta perform, but at least uko na kale kapepa yenye umetoka, you are a graduate.
Yes.
Unaona? So all those 4 years then without a confirmation that I have this and this, lazima ni kitu ambayo ilikuumiza sana.
Yes.
So what was that?
Okay. Number one, I realized that hii course nimefanya ndio, lakini moyo wangu haitaki. Kwa sahii haitaki. Number two, nikaangalia ile school fee yote maybe nimelipiwa na stress nani nisipo, kama kwa sababu ya hii kuto graduate, kuna mtu anaumia, dadangu, kwa sababu amekuwa akinilipia school fee na fine mafamilia, kuna watu wamechangia probably mimi kufika hapo, yeah, wazazi wangu, dada zangu. Then number three, kulikuwa na challenges nyumbani. Wanataka nitafute kazi nifanye maybe kama kwa organization fulani. Nikiangalia sina hizo papers, sina hizo papers mwenyewe, sitaki, sitaki kabisa, moyo wangu hautaki completely, lakini ile kuwaambia sitaki kufanya hivi, najua hawatanielewa. Sasa nilikuwa najiekea mwenyewe, najua hawataelewa kabisa.
So hiyo kutaka wao wewe utafute kazi ilikuwa ni baada ya kumaliza shule ama kabla hujamaliza shule?
Hiyo ilikuwa baada ya kumaliza shule. Well, tulikuwa na, unaona ile attachment period. Attachment period yetu ilikuja after tumemaliza all the other semesters. Naona. So mimi nikachanganyikiwa. Nikaanza projects zangu nyumbani. Miradi miradi tu zenye wao hawaoni kama ni muhimu kwao. Kwangu mimi ni muhimu, lakini wao hawaoni.
Miradi kama gani?
Nilikuwa napanda mboga na kusupply, saa zingine nachukua mboga zingine na napeleka kuuza kule town yetu ya Wundanyi. Then we started another project. It was a greenhouse project. Still kwao si muhimu. So hizo vitu zote nikajiuliza maswali, mbona nafanya kitu hakuna mtu yote naona umuhimu wake? Wanataka nifanye nini? Kile chenye wanataka wao nifanye, mimi sikiwezi.
Ndio.
Na ukiangalia mimi ni last born. Unajua wazazi ama your elders and then ni close relatives wangependa sana uwasikize, lakini wewe uko na akili zako pia, unajua hawezi kukuamulia kila kitu.
Kweli.
Sasa na hiyo hawaoni, wanataka ufanye vile wao wanataka, na wewe uko na moyo wako tofauti yako.
So kama ungepatiwa chance labda ya kuchagua course ambayo ungependa kufanya, nini ulikuwa unapenda kufanya na roho yako yote?
Hiyo course haifai kufunzwa maybe kwa universities.
Ni course gani?
Personally, I want to begin my own church. To begin your own church, ama to begin a church itself. No one needs to mentor you.
Okay.
You must be mentored by the Holy Spirit. You must be mentored by God himself. That's when you'll be able to achieve that dream well. Because human beings will divert you. Everyone has his own thoughts. Mwingine ukiona unafanya hiki, yeye anaona kwake si sawa. Ukifanya hiki, I mean ukimfuata yeye, anaweza kupeleka njia mbaya, unaona? So to begin a church ni Mungu mwenyewe akuongoze, kwa sababu after all church ilianzishwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Yeah.
Okay. So wewe katika maisha yako na katika vile vitu ambavyo umejaribu kukaa ukafikiria apart from kwenda school na kila kitu, but you wanted to be having your own church ambayo you can manifest the word of God kuweza kufikishia umma wake na watu wake, right?
Yes. Different people, yeah. Yes.
Nini imekuzuia kufanya hivyo?
Sijui niseme nini.
Because I think I've seen to start a church, as much as you need to also register and do some stuff, but you can start like with friends or close people and start to talk to them.
Yes.
I even find some guys going through markets and whatever, wakijaribu kuongelesha. Ni nini ambalo labda ulijaribu ama ni mpango gani ambao uko nao labda kuweza kutimiza ndoto zako?
Well, niko na huo mpango wa kuanzisha. Siwezi sema ni mpango ambao uko sawa kwa sahii, ndio maana najipa time nikiendelea kufanya shughuli zangu hizi zenye ninaona naweza.
Okay. Okay.
But that is something yenye nina organize kivyangu polepole.
Okay.
Yeah.
Kuna kasumba za some theories, I don't know if I can call them stereotype stories ama things that are being created kwamba when you join universities kuna some sort of cults and vitu mbaya ambazo youths huwa wanajiunga nazo wakienda kule. How was your friends and close people that you've been with them, labda wako vipi saizi, wamemaliza ama walikuwaje? Because I believe you had friends katika university.
Yes, I had friends.
How was the relationship with them?
Well, personally, I treat everyone equally. I can friend anyone. Yeah. And mtu mwingine ataona mbona una friend mtu fulani na tabia yake ni mbaya, lakini kwangu mimi sioni shida. Mi naona sawa kwa sababu najua itafika point labda naweza mwambia kitu aone kweli hiki kitu si sawa. Na mimi pia najiangalia nisije nikafanya nini, nikaanguka nikaingia kwa line yake. Yeah, but well, I had so many friends. Some we don't communicate, not that we hate each other, but unapata kila mtu yuko na parts zake amechukua sahi na kufuatiliana na mambo ya maisha ya mtu kwa sahii si rahisi. Wengine wameolewa, wengine wameoa, but my coursemates, those that I speak with, they are fine. Yeah, we just talk as
Okay. So wewe ndo huyo umekuja katika ulimwengu, umeshapanda mboga zako, ukapata ka saving kadogo, labda ukaweza kujitoa Voi, ukakuja Mombasa. What is happening? Wakati ukija Mombasa nini ilifanyika na mpaka sasa nini wafanya?
Well, before that, I told you that I went and I underwent through depression.
Yeah.
Sorry. After that depression, see, that was since 2017 to 2019, hapo ukifika June, nilikuwa napitia hiyo phase.
Yeah, neglect ya family, wamekuangalia jicho mbaya, hukumaliza, hukusoma.
Nilikuwa actually, imagine nilikuwa ninaelekea kuchanganyikiwa completely. Yaani ilifika point that unanituma nichukue kitu fulani mahali na nikifika hapo nasahau completely umeniambia nini. Inabidi kama niko na namba zako simu nikupigie simu. Kama ni mama amenituma dukani, imagine nasahau kila kitu chenye nimetumwa. Saa zingine sikumbuki kuandika the shopping list. Najiamini kwamba nikifika najua nitakumbuka. Inabidi nimpigie simu. Nishasahau kabisa. Niko hapa nimekaa na wewe umeniambia nenda unichukulie ule ufunguo pale. Nikifika pale nishasahau kabisa.
Wow.
Kabisa, kabisa. Ndio nikasema no need of going back to school. After all, I know what I want to do in life. I will just give myself time to heal, then I'll be fine. So after hiyo nilivyoona mambo yaniendei sawa nikiendelea kukaa hapa nyumbani, mimi nikatoroka.
Kutoroka kabisa.
Naweza sema nilitoroka, kwa sababu sikuaga wazazi wangu. Actually niliwa time. It was on a Sunday and I remember very well it was my father's birthday.
Okay.
That was the day kwa maisha yangu yote nilimuona ameenda kanisani.
That was the day?
Babangu nilimuona ameenda kanisani.
Hakuwa akienda church?
Hakuwa akienda church.
Aha.
Hakuwa akienda church. But yeye ana maamuzi yake kwa nini hakuwa anaenda church. Siwezi mjudge. Yeah.
So hiyo ndio siku ya kwanza tangu uzaliwe ndio umemuona akienda church.
Ndio nimemuona akienda kanisani.
Alright.
Yeah. Then wote wakaenda kanisani. Mama alianza akatangulia, then dada akaenda. Nikasema by the time najua kanisa inatoka saa 7. By the time warudi hapa najua watakuwa wamenikosa. So I ensured that I placed everything in order in the house. Mimi huyo nikatoka na bagi yangu, nikapack kila kitu changu vizuri, nikafanya chenye kilikuwa nafaa nifanye. Mimi nikatoka nikaishia zangu, nikaenda zangu Taveta. Taveta sasa ndio nilienda kuanza life yangu, si kitambo. Last year June, not June actually, May tarehe 5 ndio nilienda Taveta. Sasa nilivyofika huko nilikuwa na ujuzi wa kutengeneza sabuni na kuzitengeneza tu na kuuza.
Okay.
So nikaanza kutengeneza na kuuza. With time nikaona hii kazi siipendi vile, natafuta tu kwa sababu nataka nipate mapeni ya kujikimu. Nikasema lakini napenda hii kazi ya rangi inakaa vipi? Nimekuwa nikitaka kuifanya, si hiyo ya rangi peke yake, pia uchoraji.
Okay.
Nakumbuka nikiwa primary nilikuwa mchoraji mzuri, but sikutilia maanani sana.
Mzuri.
Yeah. Ningeweza hata kukuchora wewe, but sikutilia maanani.
Okay.
But nikasema it is part of painting, let me just do it. So I started going to, there were like 2 seminars. Then I met some guys there wenye ni
Painters.
ma painters. Wakaniambia, hii si kazi ngumu. After all hata kwanza wanawake wenyewe kuifanya huwa sijui wao huwa wanafikiria nini, lakini kwangu mimi niliona ni kitu naweza fanya. So nikaanza kufanya. Nikaendelea, nikarudi tena nyumbani. Then by bad luck ama good luck, corona ikaja.
Okay.
Yeah, so nika break all that time for like 6 months. Ndo nikaja 2 weeks ago. I mean on Sunday, the other Sunday.
Oh. Ndio ukakuja Mombasa.
Yeah, ndo nikaja Mombasa. But hiyo kukuja Mombasa nilimwambia, anaitwa Alex, ni supplier wa news products.
Aha. Okay.
He works with news company. Ndio nikaongea naye nikamwambia, kama kuna mahali naweza pata vacancy nifanye kazi badala ya kukaa hapa nyumbani, uniambie. Then by good luck akaniambia, ndio nikaja Mombasa sasa.
Okay.
Yeah.
So uzuri kuja Mombasa uka learn to the dream job now ya kupaint sasa.
Yes.
Okay.
Yeah.
So how has it been the 2 weeks? What are the challenges? Sababu I believe ni kazi gani umeshapata leo ukaona ni challenge gani ambayo umepitia nayo katika hiyo upakaji rangi?
For me, siwezi sema kuna challenge. Kwangu mimi sioni challenge kwa sababu ni kitu ninapenda. Ni kitu napenda. Saa siwezi sema kuna challenge. So far sijaona hii ni challenge.
Okay.
But naweza sema kwa sababu hii ni ghorofa yenye tunapiga rangi, ile kubeba beba zile mizigo, yaitwaje zile rangi.
Mandoo nini?
Ya, zile ndoo za rangi. Okay, fine, kampani zingine zinakuwaga na rangi zao ni nzito. Not ni nzito the rangi itself, but their containers. Yeah, they are heavy, so I couldn't weigh them. But for this company ya News, their luggages are a little bit lighter, yes.
Lighter.
I can carry them. So ndio maana nimeona hakuna challenge yoyote kubwa hapa. So nikapenda tu bado. Yeah.
So okay, mi nataka nikurudishe nyuma kidogo kwa sababu kuna kitu ambayo kidogo imenishika na ningependa kidogo kama utaweza ufunguke zaidi at least tuweze kusaidika sote vijana. Kuna ile point ya kusema number one, you had your own dream that you wanted to pursue. Number two, ulikuwa na challenges za nafsi yako kubattle with the dream that you want to achieve plus the lessons ama plus the schooling issue with your family.
Yeah.
Baada ya wewe kukataa kumaliza kugraduate, naweza sema ulikataa kugraduate.
Yes.
So baada ya wewe kukataa kugraduate, family ilikuambia nini? Mama, baba, sisters walisemaje? Because I'm so sure they paid a lot of money shule.
Yes.
Nini ilifanyika kwa familia?
Well, waliumia. Mioyo yao iliumia. But naweza sema sahii they are recovering because wame realize that si kitu, yani hawawezi niamulia kila kitu. Sasa imebidi wanielewe kwamba haya ni maisha yangu na nafaa kuyachukua vile mimi mwenyewe ninataka, na wanaona benefits. Naweza sema wanaona benefits.
Okay. Okay.
Yeah. Because if you're not doing something that you love, do you know that you won't get peace of mind? But if you are having a peace of mind at something that you love doing, ama you want to do, then that's enough for you.
Okay.
It's healthy. There's nothing bad in this world than lacking peace of mind. So the statement that I can give to my fellow maybe friend, let me say friend because there are different people kwa maisha yangu. Kuna wanawake, wamama, vijana, hata watoto. Yule mtoto mdogo yule, wazazi wanafaa wafanye nini? Wamtunze. Na unaona ile kugombeza mtu, ile kugombeza mtu huwa inasumbua mtu roho sana. Ujue ile kumuongelesha mtu kwa upole, usimkwaze. Ukimkwaza anaumia na atarudi nyuma, atajiona, ah, kwani mimi nina kasoro gani? Sasa ukimwelewa, inafaa wazazi waelewe watoto wao in such a way that kama mimi nataka kuwa mwalimu, niruhusu niwe mwalimu na uniongoze kwa njia nzuri, na kama wewe huwezi niongoza kwa njia nzuri, basi nitafutie mtu mwenye atani guide vizuri ili niweze kusimama kwa hiyo kazi. Wapo watu wengi sana wenye ni walimu, lecturers, are they not teachers? See, they are teachers.
Yeah.
Yeah. But angalia mahali wamefika. Fine, kila mtu ana story yake, but ningesema hivi kwa wazazi, watoto wenu, first thing muwastudy vizuri. Huyu mtoto anataka nini? Ni kitu gani chenye yani hakipendi? Yeah. Na ni kitu gani anapenda, na umuongoze vizuri. Kwa sababu wengi wamepotea. Kwa sababu ile mambo mengi yenye huwa yanaendelea kwa familia anyway yanaweza rudisha mtu nyuma sana, but the main important thing is focus. Focus. Make sure that your kid doesn't lose focus. And even to those who are maybe my age mates, tafuta focus yako ulipotezea wapi. Hata usijisumbue kulaumu mtu. After all hiyo ni kitu ishapita. Mahali uko sahihi, focus yako ulipotezea wapi? Kama unaweza irudisha, basi just move on. It's not a difficult thing.
Okay. Now, I believe you're coming from a Christianity background, and all your parents plus the family, all of them are Christians.
Yeah.
So how is it difficult for you to start a church with their support?
Because
Or hawataki kwa nyumba yao kukuwe na muumini?
I think they not really. Mwenyewe sijawahi waambia.
Okay.
Niliambia tu dadangu mmoja peke yake.
Okay.
Yeah. Kwa sababu siwezi sema niligundua too late. Niligundua nini nataka kufanya.
Okay.
Lakini I just don't know what to say.
Issue ya church. You believe in spirit, right? And kama ulivyotangulia kusema kwamba you can't do church thing kabla hujakuwa like anointed, right? How is your anointing coming to you? As in ukikaa nini na kusumbua kale ka spirit sound or whatever, ama nini ambayo inafanya ujue mimi lazima nikuwe pastor ama lazima nikuwe mtu mkubwa katika church?
Okay, nikiangalia sana history yangu, I have been a reader of the word of God.
Okay.
Naweza sema since I was young. Nilikuwa napenda kusoma Biblia sana. Na mimi hunichukiza ile nione mtu maybe ni mwenda wazimu. Unaona hao wenda wazimu? Yaani huwa inanihurt sana niwaone wakiwa in those conditions.
Okay.
Najiulizaga sasa kama ni mimi. Hey, imagine na act hivi. Huwa wanafeel aje? Fine. Siwezi sema wanajua chenye wanafanya kwa sababu after all they are possessed. Wenda wazimu, that is someone who is possessed. But that person needs to get out of that situation. Yeah.
I usually feel bad. Huwa napenda nione huyu mtu akiwa sawa kama mimi tu.
I believe you are going to church.
Yes.
Which church are you going to?
Let me shock you.
Okay.
I don't go.
You don't go to church?
Yes, I don't go. But then while I was in Maseno,
Mbona? Okay.
I remember I was baptized. I was baptized in 2014, July 5th. Yes. That was the time niligundua nafaa nikuwe na church yangu. But siwezi sema eti niligundua, there was a spirit that was leading me. Yeah, there was a spirit that was leading me mpaka nikakuja kuwa baptized. You know, for any Christian, anyone who is a Christian, you must be born of water and the Spirit. Now, to be born of water, you must be baptized. Just the way John the Baptist alikuwa na baptize watu. Even Jesus himself was baptized. So if I call myself a Christian and I'm not baptized, what is that? Mi naweza sema that is not true Christianity, because Yesu mwenyewe alisema you must be born of water and the Spirit. Now, to be born of the Spirit, you must receive the Holy Spirit.
Okay.
Yeah. And within that time after hiyo kuja kubatizwa, nilipata a statement. It's just a statement that came to my, nitasema ni soul ama ni mind.
Okay.
Yeah. Ilisema Jesus is the healer ministry. Then nikakaa nikashangaa, mbona hii statement imenikujia? Then nikakuja kuketi nikafikiria nikasema, inafaa nifungue kanisa na kanisa langu nitaliita Jesus is the Healer Ministry.
Okay.
Yeah. So that will be the name of my church. And even I already have my Facebook page.
Okay.
Yeah. I named it, yes, kwa hiyo jina.
Kwa hiyo jina. Okay.
And I really don't feel any bad about it. I love it.
All right, it's okay. So what are you doing currently? As in, okay, fine. Apart from you being katika kazi, nataka katika hiyo upande wa kumanifest dream yako ya kufungua church and whatever. Ni nini ambayo ushaijaribu labda? Because I think for me labda the little thing that ningeweza kufikiria ni ile you are going to a certain church, then you start practicing from whoever is leading you or something, kitu kama hiyo, or you can be like a church leader or something. Kitambo ukisoma game venye iko ndio uweze kuingia. But for you ni kama uko na plan yako and it will come by itself na itokezee ikisema ndio hii imekuwa, right? So saizi wewe huendi kanisani?
Sahii siendi na siko ubaya, but I do watch Emmanuel TV. Emmanuel TV is my favorite channel.
Okay.
It's owned by Prophet TB Joshua. He is my, naweza sema is my mentor.
Okay.
Yeah. And siwezi sema siku hizi hakuna kanisa, si ndio? Fine, ziko, lakini watu wamekuwa restricted kwenda kwa sababu ya corona. Haimaanishi ati mtu ha believe in God. Yes, you believe in God. Na naweza sema Mungu ameleta corona na sababu. To the churches kupunish naweza sema waumini pamoja na mapastors, kwa sababu si pastors wote ama si preachers wote wenye ni genuine, wengine ni waongo. Sasa sijui Mungu anataka kukatakata hizo ujinga kama hizo, because a church must be holy. But kuna vituko vingi vyenye hufanyika makanisani.
Okay.
Kuna vituko vingi hufanyika sana. Well, Mungu ndiye anajua, but for me that is a dream that I must accomplish.
All right.
Yeah.
Thank you very much. And I'm so comfortable to say that I think you're learning something. And for Caroline, alienda university. For Caroline, hakuweza kumaliza kusoma chenye kilimpeleka university kusoma. For Caroline, ameishi miaka yake yote mpaka amemaliza university, hajaona baba yake ameenda church. Baba yake alienda church, okay, a year back ndo alimuona akiingia church.
Bye.
So hiyo ikakuwa pia inamsumbua. But her advice to most of the family people and us as the community, amesema watoto lazima wasikizwe mapendekezo yao yenye wako nayo in form of dreams, in form of needs, in form of desires and all those things. As much as kijana labda utakuwa unamuongoza kuwe daktari na maybe she's not comfortable being a doctor, inafaa muongee. So for her maybe hakupata mtu wa kumpatia sikio ya kumuongelesha, even though Hakuweza kueleza kwa watu wake kwamba mimi napenda niwe na kanisa, mimi sitaki kwenda shule, but akafind her way out ya kwamba mbona nisifanye hivi, mbona nisifanye hivi, and now she's working as a painter. Kwa nini haukutumia uzuri wako, haukutumia urembo wako na haukutumia mwili wako kujiweka comfortable? Because I expect as much as ni msichana, siendi huku, sifanyi huku, mimi nitakaa na sponsor, na mimi nitakaa na lifestyle hii na maisha iende. Ukaamua upake rangi.
Passion. Number one, I have a passion for painting. Number two, nikitegemea sponsor, still ile pesa yake haitanitosha. Alafu ile kumtegemea mtu, kutegemea mtu pesa yake, kwangu mimi si sawa. Sitakuwa na, yani jasho yako ni tamu, ni tamu sana, you be proud of yourself. But ukitegemea ile pesa ya mtu mwingine, number one, haitakutosha. Number two, si kitu kizuri, si vizuri, kwa sababu kila mtu anafaa kukula kwa jasho yake. Yeah. And personally, nataka kujijenga mwenyewe. Sitaki nitegemee mtu nijijenge, hapana. Unaona kutafuta pesa. Kutafuta pesa naweza sema nimejua kutafuta pesa this year. Naweza sema hivyo, this year. Sikuwa najua umuhimu wa pesa ni nini. Ni sawa, nitakuwa na 100, niende ninunue sukari pale dukani, lakini inatafutwaje hii pesa hii? Na ni sawa, sikatai, kuna njia nyingi sana za kutafuta pesa. Lakini kwangu mimi, nimeona acha nianze na hii kidogo, hii painting tu. Niko sawa kwa sababu moyo wangu uko na amani. Yeah, I'm contented.
Ni nini ambacho unajuta kwenye maisha yako?
Hakuna. Sijuti chochote. Sijuti kupitia hizo maisha zote. Kwanza unaona kama hii kwenda university alafu usigraduate. Imagine sijawahi juta at all. Ile ndugu zangu ama familia yangu kupoteza maybe ile pesa kwenda pale. Siwezi sema ati wamepoteza, hawajapoteza. Kwa sababu kwangu mimi nimeenda nikasoma vitu zenye ninaona ni muhimu. Sasa kama ningeenda kule, I mean kama singeenda kule ama kama wangenilipia hizo school fees, ningejuaje kuhusu mambo ya salvation? Hakuna hizi makanisa hizi. Si makanisa yote yatakwambia kuhusu baptism, lakini nilivyoenda kule Maseno ndio nilikuja jua the true meaning of salvation. So siwezi sema wamepoteza, hawajapoteza.
Okay.
Yeah. After all, if I truly want to do that, I truly want to pursue that, they will benefit. And in fact, they will benefit more than even what they have produced.
Okay.
Yeah.
Where do you see yourself in 5 years' time?
In the church. In the church doing my stuff, maybe healing people. Yeah.
Okay.
Yeah. Mradi Mungu tu asiseme siku ya mwisho ni leo. It's a surprise for me to be here.
All right.
Thank you very much for hosting me. And to those who are out there, kwa wanawake wenye maybe wanategemea mwanamume kutafuta pesa, kipo kitu chenye Mungu ameweka ndani yako. Keti chini. Keti chini ukitafute by force. Mungu si mpumbavu. Mungu si mpumbavu kabisa. Hata kama wajua kusonga na umekaa tu kwa nyumba. Mungu ni wa maajabu. Wewe unajua hiyo ni talent yako. Toka, nenda maybe fungua kama ni boutique yako ama fungua salon yako, hata kama unaanza na kitu kimoja. Mungu ni wa maajabu. Mungu anajua kabisa hiyo ni kitu yenye unaona itakukimu kwa maisha yako. He will open ways for you. Hata mimi kama hii painting, Mungu mwenyewe nilisema kwamba sitafanya kwa sababu kwenye nilikuwa niliona kama sitaelewana na hao watu. Nikasema sitafanya. Lakini nilivyoona kuna opportunity mahali, nikasema Mungu naomba unisaidie. Nataka kufanya. Hata kama sitafanya milele, lakini I want to do something nikuwe proud of out of this painting. Na Mungu akafungua njia zake mwenyewe. Sasa kama singemuomba, and then the word of God says, ask Seek and knock and the door shall be opened to you. Mwambie Mungu. Mungu yeye mwenyewe ndo alikuleta hapa duniani. Anajua maisha yako vizuri. Mwambie, atakufungulia njia zako yeye mwenyewe. Mradi tu umfungulie roho, umwamini na usifanye vitu za kumkera. Na ukifanya vitu za kumkera, fine. Muombe msamaha na urekebishe.
Thank you so much. That has been our time, and we are so glad, and we hope you've learned something, and also we believe that you've been inspired and motivated by her story. So we are signing out, and thank you so much. Keep following Lavishhat. Don't forget to subscribe to our YouTube channel, comment and like and share. It is because it is only when you comment and share in this platform that you'll be able to understand the impact of this video and how much it has impacted in your life, plus the community at large. So thank you so much, and keep following LavishHat TV on Instagram, on YouTube, on Facebook, and Twitter.